القابلين عليه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم.
Sauti itakuwa sawa.
وبعد، ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuwa pamoja tena katika siku hii ya leo tukiendeleza darsa ya tafsir, tukiwa bado tupo katika Surat An-Naba ambayo ndio sura tunahitimisha nayo tafsiri ya juzu kama hii ambayo ni juzu amma. Tumeeleza katika darsa lililopita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaja baadhi ya vitu alivyoviumba na alivyotuumbia sisi pia wanadamu, ambavyo kwamba ndio sababu ya kuendelea maisha yetu, na ni viumbe vikubwa kushinda sisi kwa daraja ya juu kabisa, kutaka kutuonesha Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala kwa ikiwa kudra yake ama kwa kudra yake ameweza kuumba viumbe kama hivyo, basi hashindwi yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufufua na kuturegesha tena baada ya kufariki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, alam naj'alil arda mihada, hatukuijalia hii ardhi kuwa imekita. Na tukasema ardhi imesifiwa kwa sifa mbalimbali katika Al-Qur'an Al-Karim. Mara nyingine kuja ni mihada, mara nyingine ni qarara, mara nyingine ni bisata, mara nyingine ni dhalula, ambazo zote zinakaribiana maana kuwa ni ardhi iliyotulia ambayo kwamba tuishi juu yake. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia waljibala autada, Mwenyezi Mungu akajalia majabali yakawa ni vigingi, ikawa ni yenye kukitisha hii ardhi, na urefu wake chini ni mkubwa kuliko urefu wake wa juu, bali inahusiana mpaka na jadhibia, gravity. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutueleza wa khalaqnakum azwaja, tumewaumba kuwa ni jozi, ni zauj, yani kuna jinsia ya kiume na kuna jinsia ya kike, ama kila jambo likawa limeumbiwa kinyume yake. Waja'alna naumakum subata, tukajalia usingizi wenu ni mapumziko, ni kitulizo baada ya mwili kuchoka, ili kurudi kupata nashati na kuchangamka upya. Waja'alna al-laila libasa, tumejalia usiku ni vazi, kwa kama vile vazi linamsitiri mwanadamu, na vile vile usiku unamsitiri mwanadamu. Anaweza kufanya mambo katika usiku ambayo kwamba hawezi kufanya katika wakati wa mchana kutokamana na kustirika katika usiku kama ule. Waja'alna an-nahara ma'asha, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatubainishia kuwa ametujalia mchana ndio wakati ambao kwamba ni maasha min al-aish, ambao kwamba ni kuwa upata uhai, au maasha ni kuwa kutafutwa kitu ambacho kwamba kinatupa sisi uhai, kusudiwa chakula. Yani wakati wa mchana ndo wakati wa kutoka, wakati wa kwenda kufanya kazi, wakati wa kwenda kuchuma, tupate kile cha kutia tumboni, tupate kuwa hai na sisi katika ulimwengu kama huu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wabanaina fawqakum sab'an shidada, na tukajenga juu yenu sab'an shidada, mbingu saba zenye nguvu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajenga mbingu ambazo kwamba ni saba, na kama tulivyosema ardhi vile vile ni saba. Lakini mbingu mara nyingine hutajwa kwa jamaa, kwa wingi, kwa sababu kati ya mbingu na mbingu nyingine kuna gap, kuna nafasi, na nafasi ya mwendo wa miaka. Lakini ardhi na ardhi hakuna nafasi, zimeshikana. Ardhi zote saba zimeshikana. Kwa hivyo wabanaina fawqakum sab'an shidada. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia waja'alna sirajan wahaja, na hapa ndipo tulipofikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia na tumewajalia taa ambayo kwamba ni yenye kuangaza, na taa iliyokusudiwa hapa ni jua. Jua hili ambalo kwamba tunaliona, jua hili ambalo kwamba linatupa mwangaza, jua hili ambalo kwamba kwa hakika tunastafidi mingi kutoka katika jua kama hili. Na almajmua shamsia wenyewe wanaita kitambo elimu ilipopanuka, na kila siku zikienda elimu inapanuka, elimu ya anga na kupata kujua vilioko katika fadhaa, katika anga. Mwanzo walikuwa wakituambia ni universe, yani ni moja. Kwa hivyo kuna jua na zile sayari ambazo kwamba zimezunguka lile jua. Lakini sasa imefika kiwango wanasema ni multiverse, yani si universe tena, ni nyingi. Yani kuna majmuat shamsia nyingi, zipo nyingi kama tunavyoiona hii ambayo kwamba ndio sisi tuko ndani yake na hizo sayari zingine. Kuna na zingine nyingi ambazo kwamba zinapatikana, bali baadhi ya wasomi wakisema kuna miat milioni, kuna milioni 100 zinapatikana katika anga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ni pana, ni kubwa sana. Na wengine katika maulama wakasema ukitaka kujua sehemu ya ardhi katika ziliopo katika anga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hisabu michanga yaliyoko katika bahari, katika ufuo wa bahari. Idadi ya michanga iliyoko katika bahari ndo idadi ya sayari na nyota ziliyoko katika anga. Kwa hivyo ni idadi kubwa sana. Na tumeashiria kabla ya hapo, mmoja katika wasomi akisema kuwa ardhi katika hizi sayari zingine ni kama nukta katika maktaba iliyobeba volumes 10,000. Yani ni kama umeingia katika library, library ile ina vitabu ama volumes 10,000, ukachukua volume moja ukaifungua, neno la kwanza unalopambana nalo, nukta juu ya lile neno ndio ardhi. Nukta katika harufu moja ya juu ya lile neno. Yani kwa mfano umefungua kitabu kimeanza na bismillahi arrahmani arrahim, kwa hivyo kile kitone kilioko chini ya bei ndio ardhi. Alafu sasa angalia harufu zingine, herufi zingine, angalia vilma vingine na nukta zingine na vitabu vyote hivyo ndio sayari zilioko katika anga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni ulimwengu mpana sana ambao kwamba sisi hatujui, lakini kila siku zikienda kunavumbuliwa mapya, na kila siku zikienda tunasikia NASA ama wakala ya NASA ikitueleza mingi makubwa zaidi. Si kitambo wameleta picha ya ua likiwa limefunguka, wakisema hii ni nyota ama ni sayari ambayo kwamba imerepuka, inapatikana umbali na sisi, umbali na ardhi kwa muda wa miaka 4, lakini si miaka 4 ya kawaida, ni miaka 4 ya spidi ya mwangaza.
Si spidi ile yetu ya kawaida tulioizoea huku ulimwenguni. Sijui gari likupeleke kilomita 80 kwa jisaa moja, ama ukilipata lenye kwenda haraka Ferrari likupeleke kilomita 300. La, kwa spidi ya mwangaza ambayo kwamba wanasema kwa sekunde moja ni kilomita 300,000 kwa sekunde moja. Spidi ya mwangaza inakata kilomita 300,000 kwa sekunde moja. Sasa jiulize, hiyo sayari ambayo kwamba iko mbali miaka 4 kwa spidi ya mwangaza, tuhitajika miaka bilioni ngapi ili ndo tuweze kufika huko? Mwanadamu mwenyewe unaishi miaka 60 tu ukiwa umeishi sana katika huu ulimwengu. Amaru ummati ma baina 60 wa 70. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daima anatudhihirishia, tunapata kuyajua makubwa zaidi, na ndo maana akatuambia sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Sanurihim, tutawaonesha ayatina, tutawaonesha alama zetu, tutaonesha utendakazi wetu, tutaonesha miujiza yetu fil afaq, katika anga. Watapata kila siku kuvumbua sayari mpya mpya, watapata kujua mambo mapya mapya katika anga. Yote kwa ajili ya nini? Wa fi anfusihim, na pia katika nafsi zao, hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, mpaka iwabainikie wao kuwa haya yaliokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni haki, na hii Qur'ani ni haki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ni kwa wale ambao kwamba wamekufuru ama wamemkufuru Mungu, hawajamwamini. Ama wale ambao kwamba wana imani, wanaamini kwa Mwenyezi Mungu ana mingi ambayo kwamba ameyaweka katika anga yake, wao nasibu yao ni tofauti. Sanurikum ayatina fatarifunaha. Katika upande wa waumini wakionyeshwa watazijua kwa sababu tayari washaashiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini upande wa wale ambao kwamba hawaamini itakuwa ni ishara ya kuonesha kuwa ni haki hiyo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia waja'alna sirajan wahaja. Kwa hivyo kuna jua. Jua kama hili umbali wake na ardhi wanatuambia wasomi ni takriban miaka milioni 150. Yani ili tuweze kufika katika afwan, ni kilomita milioni 150 takriban. Kwa sababu umbali wa jua na ardhi kwa kupitia speed, sur'atu daw, ambayo kwamba ni speed ya mwangaza, ni muda wa dakika 8. Narudia, spidi ya mwangaza, yani jua likichomoza, wakati ambao kwamba inachukua lile jua, ile miale kufika katika ardhi, ule mwangaza wake kufika hapa, kutoka katika jua mpaka kufika hapa ni dakika 8. Dakika 8 ni spidi ya mwangaza. Spidi ya mwangaza tumesema kwa sekunde moja mwangaza unakata kilomita 300,000. Sasa hiyo ni sekunde moja, ipige mara 60 alafu ipige mara 8 ndo ujue kilomita ama dakika 8 kwa spidi ya mwangaza ni kilomita ngapi. Utakuja kupata takriban 1,040,000 ama milioni 144 takriban. Sasa si dakika 8 bidhabt, ni dakika 8 na masekunde machache, ndo akasema inakaribia kilomita milioni 150. Sasa kilomita milioni 150 twaziendea kwa muda gani? Tusizungumzie gari wala tusizungumzie ndege za kawaida, tuzungumzie vile vifaa ambavyo kwamba vina spidi kali zaidi, marakib zinazotumika kwenda angani. Unahitajia miaka mingapi mpaka ufike katika jua hilo? Ndio tujue kwa sisi wanadamu ni viumbe dhaifu sana. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumbia jua, na pale alipolieka ni kwa hikma kubwa kutokamana na pale tulipo sisi ardhi, kwa sababu lau tungekuwa tumesogea huku tukawa katika sehemu ya Venus, tukawa katika Atarid, basi tungeyayuka kutokamana na ukali wa lile jua. Na lau tungesongea mbele huko tukaenda katika Mushtari, kama ni katika Pluto nini, tungekuwa ni wenye kuganda kwa baridi.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa masafa haya akatuwekea ni masafa ambayo kwamba ni ya sawa kabisa kuweza kupata sirajan, kwanza ni mwangaza kutoka katika ile jua, lakini wahaja. Wahaja inabeba maana mbili. Wahaja inabeba maana ya lamaan, maana ya kung'ara, lakini vile vile inabeba maana ya kuunguza, yani ni kuwa inakupa difa. So mwanadamu kukiwa na baridi, likitoka jua kidogo unapata joto katika mwili wako. Kwa hivyo jua linatupa sisi joto, lakini vile vile jua linatupa mwangaza. Na fawaid za jua nimesema ni nyingi sana, sawa ni faida za kimwangaza, faida zinazofungamana na mimea, faida zinazofungamana na bahari, faida zinazofungamana na mwili wa mwanadamu. Faida zake ni nyingi ambazo kwamba hazina idadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuambia baada yake, wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, tukateremsha kutoka katika mu'sirat maji ambayo kwamba ni yenye kushuka kwa kasi. Sasa nini mafungamano kati ya aya iliyopita inayozungumzia jua na aya hii ambayo kwamba inazungumzia mu'sirat? Na mu'sirat ni kitu gani? Mu'sirat ni maulama wametafsiri kwa tafsiri mbalimbali, wengine wakasema ni mawingu, wengine wakasema ni upepo, lakini neno kama hili linatumika tukija katika matumizi ya kibinadamu kwa wale mabinti ambao kwamba ni wajawazito na wamekaribia kujifungua. Anapokuwa binti ni mjamzito na amekaribia kujifungua, ndo anajulikana kwa jina kama hilo. Kwa hivyo inaonyesha kuwa mu'sirati iliyokusudiwa hapa katika aya, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi kwa kile alichokusudia, inaonyesha kuwa ni mawingu ambayo kwamba yameshiba maji yanakaribia kunyesha. Kwa hivyo yale mawingu ambayo kwamba yameshiba maji yanayokaribia kunyesha, mawingu kama yale ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaita al-mu'sirat, ambayo kwamba yanateremsha hayo maji. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utendakazi wake na uhodari wake anatukirimu katika kila mwaka kwa kadri kubwa ambayo kwamba ni ya mvua inayotuteremkia katika huu ulimwengu, na kiwango chenyewe kama wanavyosema wasomi ni 600,000 cubic meters, 600,000 ambazo kwamba zateremka kama mvua kila mwaka. Zatoka wapi? Maji yale yanatoka katika bahari, maji yale yanatoka katika ocean, maji yale yanatoka katika mto, katika sehemu mbalimbali, bali hata katika matone ya maji yanayopatikana katika mimea, bali baadhi ya wasomi wanasema hata katika pumzi zetu ambazo kwamba sisi tunazivuta bado kunapatikana maji yale ambayo kwamba yanakuja kuteremka kama mvua. Sasa angalia utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, yunaqi desalination, wanaita amaliyat tanqih miyah albihar, na ni kitu ambacho kwamba chafanyika katika ulimwengu wa sasa katika sehemu nyingi, hasa sehemu ambazo kwamba hazina mito, hazina chemchemu. Wanakwenda wanachukua maji ya bahari yenye chumvi, wanayachuja ama wanatoa ile chumvi, alafu yale maji ndo wanapata kunywa, manake ya chumvi hawezi kunywa. Hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analifanya kawaida katika mwaka mmoja kwa kiwango hicho cha 600,000 cubic meters. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukua maji katika bahari kwa kupitia bukhar, maji yale ambayo kwamba yapo katika huu ulimwengu na maji yaliyopo katika huu ulimwengu kama wanavyosema maulama ni bilioni 1 na milioni 400 cubic meters. Hatuzungumzii liters, tunazungumzia cubic meter. Bilioni 1 na milioni 400 ndo maji yaliyoko katika hii ardhi. Sawa ni bahari, Sawa ni mito, sawa ni chemchemu, sawa yoyote yale yanafika kiwango hicho bilioni 1 na milioni 400. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mwaka anachukua 600,000. 600,000 zile taban takriban 500,000 ama zaidi inatoka katika maji ya chumvi ambayo kwamba ima ni ocean ama ni bahari. Ile 500,000 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipandisha vipi? Kwa kupitia miale ama mionzi ya jua inakuja inapata kupiga kwenye bahari, alafu inabeba kwa njia ya bukhara, inabeba kwa njia ya mvuke, yanakwenda mpaka katika mawingu. Mawingu yale yanaposhiba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutuma upepo taban kuyapeleka yale maji ama ile bukhara mpaka katika mawingu. Alafu kuna na kipepo chengine ambacho kwamba hutumwa kufanya talqih, kikawa kitaoanisha kati ya mbegu ili kuweze kupatikana kuteremka mvua. Na hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelizungumzia katika Al-Qur'an Al-Karim aliposema, wa arsalna riyaha lawaqiha, tumetuma upepo ni lawaqih, yani inafanya amalia ya talqih, inakwenda kupandanisha kati ya mbegu. Kisha Mwenyezi Mungu asema fa anzalna minas samai maa, tukateremsha kutoka katika mbingu maji. Kule kuteremka maji kutoka katika mbingu baada ya kutumwa ile maji kwa njia ya upepo na baada ya kuja upepo ambao kwamba ni wenye kupandanisha mbegu, fa asqainakumuhu, ndo tukawanywesha nyinyi, wama antum lahu bikhazinin, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo maji kama yale yanapanda, na ndo maana yule mshairi akasema kalbahri yumtiruhu sahabu wama lahu fadlun alayhi li'annahu min ma'ihi. Ni kama bahari, akitoa mfano asema kama bahari, bahari hunyeshewa na mawingu, lakini wama lahu fadlun alayhi, wama lahu fadlun alayhi, kile kiwingu hakina fadla juu ya bahari, yani hakiwezi kujigamba kile kiwingu kikasema nimeongeza maji kwenye bahari. Shekhe, maji ya bahari hayo yatoka kwake mwenyewe, kwa hivyo usijigambe. Wama lahu fadlun alayhi liannahu min maihi, kwa sababu ni kutoka katika maji yake. Ni kama baba aje leo amfungulie mwana, amfungulie mtoto biashara, ampe mamilioni ya kufungua biashara, baadaye yule mtoto anakwenda ananunua nyumba ama gari, anampelekea babake kama zawadi. Hawezi kuhisi ni fadla anamfanyia babake. Kwa nini? Liannahu min maihi, kwa sababu kile alichonunua kutokana na pesa ya nani? Pesa ni ya baba bado. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutenda kazi wake anabeba 600,000 cubic meters za maji kutoka katika bahari na mito. Taban kiwango kikubwa zaidi ya 500,000 ni kutoka katika bahari zinapanda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachuja mwenyewe kutoa ile chumvi, kutoa zile mawada ambazo kwamba hazitakikani, ndipo pale ikiteremka mvua maji matamu mazuri. Jiulize, maji yaliyotoka katika bahari yalishukaje matamu? Ni kwa Mwenyezi Mungu tayari Subhanahu wa Ta'ala ashafanya amalia kama hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema wa anzalna minal mu'sirati, tukateremsha kutoka katika mu'sirat. Nimesema mu'sirat ni kiwingu ama viwingu ambavyo kwamba vimeshiba maji. Na imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa maji hayapungui wala hayaongezeki, ama mvua haipungui wala haiongezeki kila mwaka. Kiwango ni kile kile kila mwaka, mvua haipungui wala haiongezeki. Na ndio maana walipokuja wasomi wakasema ni 600,000 cubic meters, wakaona labda wamekuja na jambo jipya. Kumbe Mtume tayari ashaashiria kwenye hadithi kuwa haipungui wala haiongezeki. Isipokuwa maswahaba walitatizika, wakamwambia Rasulullah, lakini kuna muda huwa kuna ukame, tunaweza kukaa miezi bali miaka kusinyeshe mvua. Sasa vipi haipungui wala haiongezeki? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia Mwenyezi Mungu huiswarifu vile atakavyo. Yani ikiwa haikunyesha kwenu haina maana haikunyesha kwengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ameipeleka kwengine, lakini kiwango ni kile kile katika kila mwaka kama alivyobainisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia akateremsha kutoka katika mu'sirat Maan, akateremsha maji ambayo kwamba ndio sirrul haya, ndio siri ya uhai. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, tumejalia kutokamana na maji kila kitu kikawa ni hai, kila kitu kimepata uhai kwa kupitia maji. Na maji kama wanavyoeleza wasomi katika taarifu yao, katika definition ya kueleza maji, wanasema jauharun latifun shaffafun yakhluqu Allahu ar-rayya inda tanawulihi yatalawanu bilauni inaihi. Maji ni jauharun latifun shaffafun, ni kitu ambacho kwamba ni chepesi na ni transparent, yani hakina rangi. Ndio maana wakasema yatalawanu bilauni inaihi, kinachukua rangi ya chombo chake. Mara nyingi mtu akienda kwenye swimming pool anadhani yale maji ni blue, kumbe ni zile tiles zilizozungushwa ndo rangi yake ni blue. Kwa hivyo yatalawanu bilauni inaihi, Mwenyezi Mungu asema yakhluqu Allahu ar-rayya inda tanawulihi, anaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukata kiu wakati wa kuyanywa maji kama yale. Yani Mwenyezi Mungu ndio anayeumba kukata kiu, lakini unaweza kunywa maji na usikatike kiu, kama lilivyomtokea Ibn Ziyad ambaye kwamba alimuua Sayyiduna Al-Hussein alipomnyima maji katika mto wa Furat, na yeye akapatwa na mtihani huo wa kushikwa na kiu, na kila akinywa maji akawa hakatiki kiu yake. Kwa Mwenyezi Mungu akateremsha maan thajaja. Thajaja ni maji ambayo kwamba yanashuka kwa kasi, maji ambayo kwamba yanashuka kwa kufuatana. Na ndio unaona utaona baadhi ya maeneo kunaweza kunyesha siku mbili tatu mfululizo, bali hata kwengine miezi haswa mfululizo kunanyesha tu. Linukhrija bihi habban wa nabata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema linukhrija bihi, ili tupate kutoa kwa kupitia hayo maji, ili tupate kutoa kwa kupitia hayo maji, tupate kutoa nini? Habban wa nabata, tupate kutoa hubub, tupate kutoa nafaka, lakini na vile vile tupate kutoa nabata, tupate kutoa mimea. Kwa hivyo kunatoka hubub, kunatoka nafaka, kunatoka mimea katika hiyo ardhi kwa kupitia hayo maji, maji ambayo kwamba yameteremka kutoka katika mbingu. Lakini kule kuteremka katika mbingu yalichukuliwa kwanza katika ardhi, na yale yaliyoko katika ardhi yatoka wapi? Yatoka hapo hapo, kama tulivyosoma katika Suratul Naziat, Mwenyezi Mungu alipotuambia wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha maaha wa mar'aha. Akhraja minha, ametoa katika hiyo ardhi. Kwa hivyo haya maji ambayo kwamba ni maji ya bahari, ni maji ya mto, maji ya chemchemu, yote tunayoyaona yametoka katika ardhi. Ndivyo inavyothibitishwa katika Al-Qur'an Al-Karim, tofauti na theory za Freud nyingi ambazo kwamba amekwenda mbio kutaka kujua maji haya yaliyoko katika ardhi yatoka wapi. Yako wazi kabisa, akhraja minha, ametoa katika hiyo ardhi, maaha wa mar'aha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kateremsha ile mvua, akatoa kama anavyosema mwenyewe, linukhrija bihi habban wa nabata, tupate kutoa habban, tupate kutoa nafaka, lakini na vile vile tupate kutoa nabata, tupate kutoa mimea. Na mimea ipo sampuli nyingi. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, wasomi wanasema kuna mimea takriban milioni 400 ama afwan 400,000 mimea ambayo kwamba inapatikana katika huu ulimwengu. Yani hii miti tunayoona na mboga na kila sampuli ya mimea ipo kwa idadi iliyokuwa kubwa, na imaanishi ndio yote hayo, bado kuendelea kusomwa na kufuatiliwa zaidi. Linukhrija bihi habban wa nabata. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wa jannatin alfafa, wa jannatin alfafa, na mabustani ambayo kwamba ni yenye miti mingi, ni yenye miti ya kushikana. Wengine wasema kumekusudiwa hapa ni misitu ambayo kwamba kunapatikana miti mingi ya pamoja yaliyoshikana. Yote hayo, hiyo miti imekuwa kutokamana na nini? Kutokamana na hayo maan thajaja ambayo kwamba yameteremka kutoka katika mawingu yaliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kiufupi, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatubainishia kuwa hivi ambavyo kwamba tunatumia sisi ili tubaki kuwa hai katika huu ulimwengu, hivi vilivyojaliwa kwa ni sababu ya kuendelea sisi kuwa hai, ambao ni maji, ni nafaka, ni mimea, hizi zote ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye aliyetuumbia.
Na hapa katika ardhi tumeishi ama tunaishi, ni yeye ndo aloijalia ni karara, akajalia ni mihada, akaijalia ni bisata, akaijalia ni dhalula. Ardhi kama hii ikawa imetulia, sisi tukawa tunaweza kuishi ndani yake. Ikiwa ameweza yote hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivi atakuwa hawezi kumfufua mwanadamu na kumregesha kama vile alivyokuwa? Bila shaka anaweza, na hilo ni sahali sana kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tumebainisha katika durusu zilizopita. Kwa hivyo bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutuonesha utendakazi wake na anaendelea kuthibitisha uwepo wa siku ya kufufuliwa, uwepo wa ba'thi, uwepo wa siku ya Kiyama. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo akaanza kuizungumzia siku kama hiyo akisema, inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja ila akhir alayat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kuizungumzia siku hiyo, akaanza kuzungumzia hali ya waja katika siku hiyo. Na tunaona pia hapa tumepata jina lingine katika majina ya siku ya Kiyama ambayo kwamba ni Yaumul Fasli, na kama tulivyotangulia kusema kuwa majina ya siku ya Kiyama katika Al-Qur'an Al-Karim yamekuja zaidi ya 80, na mengi tunayaona hapa katika juzu amma yakitajwa. Tumesoma Swakha, Tama, tukasoma saa katika suwar zilizopita. Kwa hivyo insha Allah katika darsa litakalokuja tutakuja kuanza katika aya hizi ambazo kwamba zinatupa picha ya siku hiyo adhimu, siku ambayo kwamba ni nzito, siku ambayo kwamba hili jua leo liko mbali na sisi kilomita milioni 1 na milioni 150 litakuwa utosini. Hili jua ambalo kwamba liko mbali na sisi kilomita milioni 150 litakuwa juu ya vichwa vyetu. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikifika siku kama hiyo atujalie katika wale watakaokuwa chini ya kivuli chake, katika wale watu sampuli 7 ambao kwamba watakuwa chini ya kivuli chake siku ambayo kwamba haina kivuli isipokuwa kivuli chake. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.